Kaka, mimi nataka tuongee.
Sawa.
Watu wanaingilia kule, wanaenda ndani. Wewe unakuja kufanya nini?
Mimi kwa huku bwana, siku zote ukiona Simba na zulula zulula ujue yuko mawindoni.
Wewe unawinda nini hapa?
Unajua kule kwetu kule hamnaga piskali kule. Sisi huku kwa wenzetu huku kuna piskali sana. Kwa hiyo haiwezekani kila siku Waarabu akija hapa akicheza na Yanga anaondoka na piskali. Kwa hiyo mimi mwenyewe niko mawindoni rafiki yangu. Mimi sijaja kuangalia mpira. Hii mimi nimevaa gwanda tu.
Kwa hiyo wewe unataka uniambie ni mwananchi?
Mimi sio mwananchi. Sina timu yoyote.
Haiwezekani.
Sina timu yoyote.
Haiwezekani. Wewe ni mwananchi na kila game ya mwananchi na kuona unakuja.
Mimi niko mawindoni. Ukiona nakuja ujue niko mawindoni. Na winda winda tu. Ila isipokuwa naweza nikaongea tu masuala ya mpira, japo mimi nakuaga naangalia kila timu mimi naipenda. Ila sio isiwe rangi ya njano lakini.
Leo mnacheza na Azam leo.
Leo wanacheza na Azam.
Leo nyinyi mnacheza na Azam?
Hapana, sisi hatuchezi na Azam. Sisi hapa bwana, sisi tuko Arabuni huko bwana.
Mara ya mwisho mnacheza na Azam pale Mkwakwani mlishinda goli 2-0. Leo mnakutana hapo kwa Mkapa.
Hiyo hapo hiyo ilikuwa labda waliotea otea wao. Hiyo waliotea otea wao, ila leo nisikwambie uongo blaza. Leo naziona goli tatu. Kuna mtu anakufa goli 2-1.
Wananchi mnashinda leo.
Sio ana shida. Yani yule jamaa yule anayetulisha yani Tanzania yani kwa ujumla. Leo anaondoka, yani anaondoka na ushindi. Umeona?
Nani huyo ambaye anawalisha?
Bwana mimi niko mawindoni rafiki yangu hapa. Kama piskali njoo. Kama ukiwa piskali wewe njoo tuongee.
Bwana kwenye game za Yanga wewe kitu gani ambacho kinakuvutia mpaka huwa kila game huwa unaonekana?
Siku zote kwenye msafara wa mamba na kenge lazima wawemo.
Wewe ni moja kati ya kenge.
Mimi ni kenge kweli. Mimi ni kenge kweli yani. Alafu kweli kenge kweli yani.
Unapenda burudani ya mpira.
Napenda burudani ya mpira ise.
Wanaotoa Yanga.
Gombana na mabosi kibao kwa ajili ya mpira nisikudanganye.
Kwa ajili ya kuipenda Yanga.
Kwa ajili ya mpira. Yaani mimi naipenda sana timu yangu yani unyamani wanalunyasi. Tuna jambo letu kesho. Ila hapa mimi nimekuja kuangalia jinsi wanavolia watu hapa. Afu akilia mtu akimsahau yule nanili mimi ninawinda. Kwa hiyo akimsahau tu kama anajua yeye alikuja na mwenzie kumbe anaenda kumbukia nyumbani. Nishawinda, nishaondoka, nimechukua mzigo nini. Kama Arabu alivyokuja kubeba mzigo leo mwenyewe si uliona?
Mimi najua unanikataa. Haya sasa twende kwenye chama lako. Sawa. Wewe unatoboa kula utoboi?
I say blaza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Al Ahly ukiwaangalia kila mchezaji ni miaka 30. Yaani kuanzia miaka 30 kwenda juu.
Ina maana unataka uniambie ni wazee au?
Yaani wale ni wazee wanatumia uzoefu. Kwa hiyo sisi tukiamua kesho, tukiamua tunafanya kweli na tunaenda kufanya kweli.
Mmeshindwa kufanya kweli hapo hapo sebleni kwako, wakafanya kweli kwa jirani.
Wewe umeona magoli yale? Yale wale watufunga hao. Yale magoli ilikuwa bahati nasibu tu yani
Nasibu kaka, mmefunga goli dakika ya 3 anarudisha.
Sasa ndio ujue kwamba mpira hauna adabu. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa mojawapo wa kulia. Nimetoka kushangilia na vaa jezi yangu, nimevua jezi na ivaa na kuja kufumbua tu macho tayari goli limerudishwa. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo.
Ulilia.
I say blaza, mimi nisikudanganye, mimi Simba akicheza akifungwa nyumbani huwa silali.
Unakuwa una furaha, unakuwa na
Yani mama watoto mwenyewe akiona mimi sijarudi anajua huyu kafungwa. Kwa hiyo nakuaga sina amani, alafu mama watoto huwa haongei na mimi tukifungwa.
Kwa hiyo kupoza poza machungu hayo yote unaamua kuzitafuta game za Yanga unakuja kuangalia ili uenjoy.
Mimi nikija huku ukiona hivi nimekuja huku mimi niko mawindoni kama kawaida nilivyokuambia. Niko mawindoni, hebu angalia.
Basi sawa, ngoja sisi tukuache uendelee kuwinda.
Na winda bwana, ngoja nimalizie mimi bwana niende niwinde winde kidogo afu baadaye bwana.